Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi naona wasanii wote kama sio walio wengi wanajaribu kutoa nyimbo mbalimbali za CCM.
Ya walio wengi kikweli, yani wasanii wengi nimeona jana Lavalava vitambulisho wimbo wake nakiona Meja Kunta. Tena kuna wimbo tena mwingine ambao ni Lavalava pekee, ule wa Singeli, alafu tena kuna wimbo mwingine wa CCM wa Lavalava kama Lavalava.
Ule Singeli ule.
Umeona? Kwa tu wasanii ni wengi, Zuchu, Diamond, nani, Harmonize, Ibra na Dogo Janja, yani wasanii wengi wameimba karibia 50.
Takriban 50. Makonda anasema. Ya Makonda anasema kwamba kuna wasanii 50 ambao kawaandaa kwa ajili ya kuimba au ya kuimbia CCM, ya kuimbia juhudi zote ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anafanya.
50. Zimefanya
Unajua hao wasanii wetu bwana, hao ni vioo vya jamii. Alafu na wasanii mpaka kuja kuimba wimbo, manake anaona juhudi ambazo mtu fulani anazifanya.
anazifanya
Unajua hata Diamond mwenyewe anasema kwamba mimi si taila kuimba wimba tu ovyo ovyo. Mpaka nimeona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni kazi nzito, kazi ngumu aliyoifanya.
aloifanya
So kwa hiyo hampambi pambi tu. Na naona kabisa kwamba hata watu wote ambao wapo katika record label ya WCB pale ni CCM wote.
wote, hakuna ambaye hajaimba wimbo wote, yani wote kiukweli, kwenda pia aliimba, yani wote WCB, kwa sababu sasa wanasimamiwa na Mheshimiwa Paul Makonda, kwa lazima yani kama ndo mlezi wa familia, huenda hata aliwaambia bana, wote tutakuwa mtembea na nyimbo tumsupport juhudi za mheshimiwa anazozifanya.
Wote. Inawezekana ni sheria. Tusupport bwana. Kweli.
Sasa kuna wasanii wazidi wanakuja kila siku, wanakuja tofauti tofauti,
Ya, sasa Rayvanny kaje kitofauti kabisa.
kavunja rekodi, maana nahisi yaani ukiachana wale yule marehemu Komba yule alikuwa anaimbaga nyimbo za CCM, yule mwingine jamaa yule anaimbaga nyimbo za CCM, yule ni kidogo huwa wanakujaga wanatunga hata nyimbo ngapi, hata nyimbo 3, 4, 5 za kusifia chama. Sasa Rayvanny yeye sasa naye akabidi aingie sasa.
Sasa Rayvanny yeye kavunja rekodi.
Yaani yeye, yaani wote wameimba, wote sasa wameimba nyimbo za CCM. Wakina Harmonize na nyimbo moja, Hujanikomoa ile remix na kwa ile yenyewe itoka zamani, yani kwa kipindi hiki sasa.
Na Kwangwaru ana nyimbo mbili. Lakini sipo ya CCM.
Okay. Alafu kwa kipindi hiki yani nyimbo ambayo imetoka ya CCM ilikuwa ni kwa maana ile sina toka mwaka jana.
Labda kwa kipindi hiki.
Sasa Rayvanny akasema sasa ngoja nionyeshe nyinyi wote sinaimba nyimbo za CCM, wote msifia rais. Sasa mimi nakuja kitofauti sasa, akabidi achie mzigo EP
Yeah. Ikabidi yeye aachie mzigo bwana. Hii ni tunaita ni extended playlist, unaona? Ni hapa naona ni EP ambayo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuitoa na ina nyimbo nne. Ina nyimbo nne. Kabla sija kusomea nyimbo ambazo ziko kwenye EP, wacha nikusomee kitu ambacho Rayvanny Vanny Boy kaweza kukiandika hapa. Amesema kwamba nikiwa kama kijana wa Kitanzania sina budi kusifia mengi mazuri tunayofanyiwa, kwamba yanayofanyika nchini kwangu. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naomba nitumie nyimbo hizi ziwe kama zawadi kwa mengi mema unayotufanyia. Tunaamini katika wewe na tuko na wewe hadi 2020.
Na 5.
2025. Anasema kwamba sitaacha kusifia mema yanayofanyika nchini kwangu. Akatagi pale CCM Tanzania, Ikulu mawasiliano, Gerson Mwakyembe, Basata Tanzania, Mheshimiwa Polepole. Naona hapa Harrison Mwakyembe, Baba Kigani ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paul Makonda na CCM Tanzania, ndo kitu ambacho akakimalizia. Naona komenti za watu ni nyingi mno, nyingi sana. Wacha tukutajie majina ambayo yako kwenye hiyo EP. Jina la kwanza la nyimbo ambayo iko kwenye hiyo EP inaitwa CCM Waya.
CCM Waya. Hujasikiliza hiyo ngoma, sijasikiliza.
Ya pili inaitwa Jembe Magufuli.
Hapo anamsifia. Kwa maana yake kuna wimbo ambao umemsifia CCM kama CCM ambao ni CCM Waya. Alafu kaja Jembe Magufuli, kuna wimbo ambao umemsifia Magufuli kama Magufuli.
Magufuli tu.
Yeah.
Hii hapa CCM Tetema.
Kwa hapa
Na namba 4 ni Tunawaburuza wapinzani.
wapinzani. Sawa sawa.
Hizi ni nyimbo nne ambazo Rayvanny Vanny Boy ameamua kuja nazo kwa Watanzania.
Amekuwa tofauti sana.
Amekuwa tofauti manake wengine wote naona wameimba moja moja, tena wametolea remix.
Kwa kuna hatari ya
Lakini yeye jamaa naona kama labda Tetema ndo ya amebadilisha remix, lakini zingine zote naona ni mle mle kama CCM Waya, Jembe Magufuli, Tunawaburuza.
Tetema ndo kidogo ameifanyia remix. Yeah, katunga CCM Waya, Jembe Magufuli, Tunawaburuza ni ngoma mpya kabisa ambazo kaandika kwa ajili ya kumsifia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Yeah.
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi mno. Wa kwanza huyu hapa amesema kwamba anasemaje huyu hapa hivi? Bwana, naona comment hapa ni moto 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 moto. Huyu hapa anasema kwamba wow, congratulations. Kuna anasema kwamba Rayvanny tunakukubali. Wengine anasema kwamba moto unawaka. Wanasema kwamba Magufuli kama Mugabe atoke madarakani mwaka huu. Unaona kwamba Magufuli bwana ni kama tu vile Mugabe alivyo. Lakini Mugabe alitumia nguvu.
Mugabe alikuwa yani hamna uchaguzi. Kwa hiyo alikuwa anabaki, mhula unaisha, anaendelea.
Kulikuwa hamna uchaguzi eh?
Yaani alikuwa kila yani chama kinamtisha yeye mwenyewe. Kwa ameongoza miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Kuna wanasema kwamba nakubali brother. Kuna wanasema kwamba zote hizo umeimba wewe. Da, hii mbona ni hatari. Kuna wanasema kwamba penda sana wewe kijana wa Wasafi. Kuna wanasema kwamba good idea. Kuna wanasema kwamba mbona mambo ni moto sasa. Kuna wanasema kwamba du, umefanya kufuru mzee na wenzako waimbe nini sasa kama nyimbo zote nne ni zako peke yako. Kuna wanasema kwamba endeleeni, maisha ni magumu sana. Kuna wanasema kwamba proud of you, Rayvanny Vanny Boy. Kuna wanasema kwamba hii ni moto wa hatari. Kuna wanasema kwamba njaa hizi da
Kwa wanachukulia kwamba
kwamba Rayvanny bwana kaamua kutoa ngoma hizo zote sababu ya njaa.
kwa sababu ya njaa, hapana, anamsifia tu mheshimiwa kwamba alichokifanya ameona ni kizuri, kwa lazima amsifie. Unajua wasanii wengi sana mwaka wamejitokeza kugombea. Yaani mastaa wengi, namuona Steve Nyerere, namuona nani huyu, nani Mwana FA pia akachukua fomu anagombea. Nimeona na Shilole naye sasa sijui atakuwa bado ana nia ya kufanya.
Yeah, of course, yeah.
Babu Tale pia tumemwona atakuwa na Morogoro vijijini. Yaani watu wengi maarufu wameweza kuchukua fomu na wameshatangaza nia ya kugombea.
Yeah.
Harmonize naye pia alikuwa anasikia tetesi, lakini simuoni akiwa kwenye amshamsha kama zile, naona yuko busy tu na mambo ya kuandaa albamu, mambo ya muziki. Sidhani kama atagombea.
Moto umekata.
Hamna, sidhani kama si labda sio kwa muda wake huu, asubuhi labda 25 anaweza kagombea.
Yeah. Kuna anasema kwamba zote hizo mzee baba akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kuna anasema kwamba huna kosa, kikubwa mkate tu. Kuna anasema kwamba njaa mbaya sana Rayvanny.
Kwa nesi, unajua sometimes hata hivi naweza nikasema Rayvanny ana nafasi kubwa sana ya kuchukuliwa kwenye kampeni. Kwa sababu unajua mtu hadi kufikia akatunga nyimbo 4 afu aje wamwache. Hapana. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kuchukuliwa kuliko wale waliotunga ngoma moja. Wimbo mmoja tu wa nini, watu wote wameimbia chama. Huyu hapa maana nyimbo 4 anaweza kuwa na nafasi kubwa sana. Ndio maana watu wanaanza kuhusisha kwamba labda jamaa atakuwa na njaa ya pesa, ndio maana akaamua kutunga nyimbo nyingi ili apate nafasi ya kuchukuliwa kwenda kupiga kampeni.
Kweli. Achukuliwe. Mwingine anasema kwamba Rayvanny ni mtu hatari mno, yupo 90% ya sanaa ya mziki wa Kitanzania. Means anakava aina nyingi za mziki duniani. Big up sana Blood. Unaona kwamba Rayvanny bwana, unajua pia ni moja kati ya watu ambao wanaimba singeli, wanaimba hip hop, wanaimba bongo flava, wanaimba reggae, yani nyimbo zote yani.
Hip hop. Yeah, marege hivi style fresh.
Unaona Rayvanny anatembea. Kuna anasema kwamba wakati wa kula na kuomba kura.
Mtoto
Wakati wa kula na kuomba kura.
kuomba kula. Ndio kipindi chake hiki. Kwa hiyo sio lazima apate chochote nini. Sisi tunasubiri miezi imebaki mitatu sasa hivi, miwili. Kwa hiyo tunaingia kwenye kampeni mwezi wa 10 hapo tutakuwa nao wasanii.
Yeah.
Wasanii wetu watakuwa wanaamsha, wakina Rayvanny wameshajihakikishia kabisa, maana kutufikia anatoa nyimbo 4 zote, yule lazima aende.
Yuko kwenye msafara.
Lazima achukuliwe na msafara wa mheshimiwa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hizo ni njaa tu, hamna cha kusifia hapo wala nini. Kuna anasema kwamba great work. Kuna mwingine anasema kwamba upo safi ndugu yangu. Kuna anasema kwamba something unique sana my dear. Unaona? Kuna anasema kwamba Vanny Boy tunakupenda sana, kwamba hiki ni kitu cha kipekee mno.
Yeye ndio maana tunasema amekuja kitofauti na wenzake. Yeye ameamua sasa atunge nyimbo 4 kabisa za kumsifia rais. Kwa hata kama utakuwa kwenye show, huwezi kuwa unatembea leo umepiga show hii wimbo mmoja huu.
Kweli.
Umeenda Tabora umepiga ule ule, umeenda si Mwanza ule ule, watakuchoka sasa.
Yeah.
Kidogo unakuwa unabadilisha ladha. Kama leo unapiga hii, umeenda Mwanza unapiga ngoma hii, umeenda wapi si Geita umepiga ngoma, yani unakuwa unachanganya, umeenda Iringa huko unakuwa unachanganya kwa sababu wewe ufike kule wewe si sehemu anatetema, kesho tena utaenda sehemu nyingine anatetema.
Yeah. Inakuwa sio fresh.
Inakuwa so fresh kidogo, unabadilisha ladha, watu wanakuwa na nyimbo tofauti tofauti.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.